Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ukana nami presenter wako Biologist Andrew, mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya madada Mange Kimambi, mwanadada wa taifa of Marekani, kutoboa siri anaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baina ya mwanamama mamake na Aziz Ki, lakini pia mwanamama mamake na Hamisa Mobetto. Na Mange Kimambi ametoboa siri kwa kusema kwamba kwanza kabisa amemwomba radhi Hamisa Mobetto kwa kusema hivi: Hamisa Mobetto, wewe ni rafiki yangu sana, na kiukweli inapokuja swala la umbea kwa kuzungumzia wewe huwa naumia sana, lakini kwa hili itanibidi niliweke wazi ili kila mtu afahamu. Utanisamee shoga yangu, sababu hii pia mimi ni kazi ambayo inanifanya niishi mjini. Baada ya kumwomba msamaha na dada Hamisa Mobetto, Mange Kimambi amezungumza kwa kusema kwamba mama yake na Aziz Ki bana hamtaki hata kumsikia huyu Hamisa Mobetto kwa sababu za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Hamisa Mobetto bana na mama yake wamekuwa wakimloga Aziz Ki ili aweze kumpenda Hamisa Mobetto, aweze kujipatia maokoto, lakini mwanamke ambaye mama yake na Aziz Ki anamtambua ni yule ambaye Aziz Ki amezaa naye hapa nchini kwetu Tanzania, anajulikana kwa jina la Vanessa. Na msiofahamu ya kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye kiukweli amezoea sana kuiba wanaume za watu, na msiomjua Aziz Ki tokea amekuja hapa Tanzania bana, mke wake ni mwanadada Vanessa, na Vanessa amediriki kumzalia mtoto bwana mkubwa Aziz Ki. Lakini Aziz Ki tokea amekuwa katika maisha ya mwanadada Hamisa Mobetto, tokea Hamisa Mobetto amtongoze Aziz Ki bana, kiukweli bwana mkubwa Aziz Ki amesahau kabisa familia yake, kwa maana kwamba amemsahau mke wake Vanessa, lakini pia amemsahau mtoto wake, japokuwa mara kadhaa Vanessa amekuwa akilalamika kwa mtoto jamii kwamba Aziz Ki amhudumii, Aziz Ki amsaidii mtoto, mpaka kufikia hatua Vanessa kutaka kumburuza mahakamani Aziz Ki. Lakini yote hayo Aziz Ki haambiliki wala hasikiki tokea ameingia kwenye mapenzi na mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa dhahiri kwamba Hamisa Mobetto bwana ametumia ushirikina kumfanya bwana mkubwa Aziz Ki awe katika maisha yake. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kutoboa siri haya ambayo yanaendelea kumtoka jamii, japokuwa amemuomba msamaha mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa na urafiki naye sana mwanadada hapa namzungumzia Mange Kimambi of the Marekani, lakini ameamua kutoboa siri kwa kuyazungumza hayo kusema kwamba Hamisa Mobetto bwana mamake wanatumia nguvu za kishirikina bwana kumloga Aziz Ki ili waweze kujipatia maokoto, kwa sababu ni jambo la kushangaza sana kutokana na taarifa ambazo zimeenea tokea siku ya jana ya kwamba Aziz Ki ameenda kumtolea mahari mwanadada Hamisa Mobetto kwa mama yake zaidi ya shilingi milioni 30. Na hivi sasa tunavyozungumza bana, mama yake na Aziz Ki bana amekuja hapa Tanzania kwa ajili ya hiyo hafla ya sherehe ya ndoa ya mwanadada Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Na kiukweli tokea amekuja hapa Tanzania kama vile hana furaha, na amefanya interview na moja chombo cha habari kwa Tanzania, ameweka wazi kusema kwamba kiukweli yeye swala la ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto haitambui na ameisikia tu juujuu mitandaoni. Sasa yeye kama mama kiukweli ilibidi apate taarifa kamili kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu anachofahamu hapa Tanzania mtoto wake mke wake ni yule Vanessa ambaye ana mtoto. Sasa Aziz Ki ameamua kuwasahau hata wajomba zake, Aziz Ki ameamua kuwasahau hata baadhi ya ndugu zake, ameamua kuwa katika mapenzi na huyu Hamisa Mobetto ambaye mimi kama mama simtambui. Lakini mbaya zaidi ameamua kumtumia rais wake wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia bwana mkubwa Engineer Hersi Said, kuja kwenye hafla yake wakati ana ndugu zake, wakati ana wajomba zake ambao ilibidi waje kuisimamia hii ndoa, lakini ameamua kumfanya huyu Engineer Hersi Said kuwa msimamizi wake. Kiukweli mimi kama mama hili bana limeniuma sana, lakini sina namna nitafanyaje, kwa sababu najua tu ya kwamba huyu mwanangu anayoyafanya sio yeye, kuna kitu ndani yake, na Mungu wangu ambaye amekuwa akinisimamia siku zote, Mungu wangu ambaye amekuwa nikimtumikia siku zote, ana la kujibu juu ya hili, na hakika kuna jibu ambalo atalitoa kwa mwanangu. Kiukweli nimekuwa nikiumia sana kuona mwanangu yupo katika mapenzi ambayo mimi kama vile sifurahishwi nayo, lakini pia amefanywa kama vile mjinga, kwa sababu huwezi kwenda kumtolea mahari ya shilingi milioni 30 mwanamke ambaye tayari ameshatumika. Ni bora angemtolea milioni 30 huyu mwanamke ambaye amemzalia, kwa sababu ndiye mwanamke wake wa kwanza na ndiye ambaye amekubali kumzalia mtoto hapa Tanzania, japokuwa kule Burkina Faso ana mtoto mmoja, lakini kwa hapa Tanzania ni huyu mwanamke Vanessa ameamua kumzalia huyu mwanangu Aziz Ki. Lakini yote haya hajayaona, ameamua kwenda kwa mwanamke ambaye kiukweli imeniuma sana sana sana, tena nimeumia. Ni kauli ambayo amezungumza mama yake na Aziz Ki kama kuonesha namna gani ambavyo ameumia na kitendo cha mtoto wake Aziz Ki bana kwenda kutoa thamani ya shilingi milioni 30 kwenda kumtolea mahari mwanadada Hamisa Mobetto ambaye tayari ameshatumika, lakini pia tayari ana watoto wawili, amemtelekeza mke wake ambaye amemzalia mtoto. Ni kitu ambacho kiukweli kimewaumiza sana baadhi ya mashabiki baada ya mama yake na Aziz Ki kuyazungumza hayo na mwanadada Mange Kimambi kutoboa siri kusema kwamba Hamisa Mobetto bwana na mama yake Wamemloga bwana mkubwa Aziz Ki ili waweze kujipatia kipato. Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza kwamba maandalizi ya harusi tayari na Aziz Ki tayari ameshaenda kupeleka hiyo pesa, na hata hiki ambacho mzungumza mama yake na Aziz Ki ameshachelewa kwa sababu tayari Aziz Ki ameshaipeleka hiyo pesa kwa mama yake na Hamisa Mobetto, na hiyo pesa haitaweza tena kurudi. Na usiku wa leo bwana ndio usiku wa harusi yao, na kipindi ambacho TV ambayo itarusha hicho kipindi cha harusi yao ni Zamaradi TV, na wengi wamekaa kusubiri muda sahihi ambapo Aziz Ki bana anaenda kufunga ndoa na mwanadada Hamisa Mobetto. Jana ameshamtolea mahali, lakini pia ukiachana na mahali amemvalisha pete. Yote hii kudhihirisha kwamba jambo tayari limeshawiva. Kwa hiyo hata mamake azungumze nini tayari ameshachelewa, mtoto wake tayari ameshalipa mahali, lakini pia ukiachana kulipa mahali tayari ameshamvisha pete ya uchumba mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo soon as possible Aziz Ki anaenda kuandika historia ya kufunga ndoa na mwanadada Hamisa Mobetto ambaye ameshapita na wanaume wengi ambao wana pesa, ikiwemo bwana mkubwa Alikilozi, ikiwemo Majizo, ikiwemo bwana mkubwa Diamond, lakini wote wameshindwa kumuoa. Lakini bwana mkubwa Aziz Ki bana Hamisa Mobetto ameamua kumbless kufunga naye ndoa. Ni tukio ambalo kiukweli linaenda kusubiriwa kwa hamu sana na baadhi ya mashabiki usiku wa leo, kwa maana kwamba tarehe 16 ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadhi ya mashabiki kama vile wameumia sana kumuona Aziz Ki ameamua kumwacha mwanamke na mtoto wake kwenda kufunga ndoa na mwanamke mwingine ambaye ni mdangaji, kwa kwamba Hamisa Mobetto ni mdangaji na ametumia nguvu kubwa sana kumfanya Aziz Ki awe maishani mwake. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na hiki ambacho mzungumza mwanadada Mange Kimambi kutoboa siri kuhusiana na uchawi ambao Hamisa Mobetto anautumia na mama yake kumfanya Aziz Ki aweze kujipatia maokoto, lakini pia nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo amelizungumza mama yake na Aziz Ki kusema kwamba amtambui Hamisa Mobetto na anayemtambua ni mwanadada Vanessa, na hata yeye amekuja hapa Tanzania alijua anayefunga ndoa na Aziz Ki ambaye ni mtoto wake ni mwanadada Vanessa, lakini amekuja kushangaa kwamba Aziz Ki anakuja kufunga ndoa na mwanamke mwingine ambaye yeye kama mama amtambui. Unadhani kwamba ni kweli mama yake na Aziz Ki amtambui Hamisa Mobetto kama mpenzi wa Hamisa, au unahisi kwamba Vanessa Mdee ndio chaguo la mamake na Aziz Ki na ndio maana ameamua kumcrush mwanadada Hamisa Mobetto? Na je, unaamini kwamba ni kitu kizuri kweli kwa mama kumpangia mtoto wako mwanamke wa kuoa, kwa sababu Aziz Ki ameamua kumchagua Hamisa Mobetto lakini mama yake na Aziz Ki amemchagua Vanessa Mdee? Unadhani kwamba Vanessa Mdee, Vanessa ambaye ni amemzalia mwanadada bwana mkubwa Aziz Ki? Hem, drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kana kuna trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, lakini pia niombe radhi baadhi ya wafuatiliaji wetu wa Bio Media. Leo kwenye hii habari kidogo nimekwama kwa sababu sipo sawa kutokana na hali yangu ya afya iko vizuri, lakini itabidi tuvumiliane, lakini next update nitawasogezea kwa utimamu zaidi, kwa sababu na hakika nitakuwa sawa katika hali yangu ya afya. Naomba mnisamee juu hiki kwa sababu kidogo kwenye hii habari nimekwama kwama. Sasa unaendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia tunaomba utane notification, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.